Lamine Yamal, nisikilize kwa makini, Zlatan inaongea. Umejiita mfalme tayari? Ha, mfalme wa kweli hahitaji kusema nini watu wanachokisema juu yake. Una kipaji ndiyo, lakini mdomo wako unaongea sana kuliko mpira, na hiyo ni hatari sana. Mchezaji mkubwa anaacha miguu iseme na nyasi uwanjani ziseme, na sio mdomo wake. Kipindi Zlatan, Messi, Ronaldo, Kaka na wengine wengi katika kizazi chetu tulijifunza kwa bidii kama mashujaa. Tulikuwa watu wa njaa uwanjani na tuliangalia zaidi kuhusu mpira. Hakuna aliyehitaji kamera wala kituo chochote cha habari wala cha matangazo juu yake kuthibitisha ubora wetu. Tulithibitisha kwenye uwanja. Tuliheshimu mchezo, tuliheshimu watu wote kabla ya kujiheshimu sisi wenyewe, na ndio maana dunia inakumbuka majina yetu. Tukisema mpira, hatuelezei kuhusu uaminifu, wafuasi au kuongea. Ni kuhusu nini unakifanya pale unapokuwa na mpira mguuni mwako, pale uwanjani unapokaa, pale uwanja unapokaa kimya na presha ya mechi inavyokaa mguuni mwako. Ukubwa haupewi tu, unakuja wenyewe pale unapofanya makuu. Usiseme wewe ni mfalme, ila utakuja kuwa miongoni mwao. Chukua hii kama ushauri, usichukie, kuwa mnyenyekevu, kuwa na njaa na acha mechi yako iongee uwanjani. Taji unalojaribu kulivaa la ufalme ni zito sana dogo, kulibeba hilo taji ni zito kuliko unavyofikiria, na hasa kulibeba wakati pale ambapo hujajiandaa kulibeba. Kuwa mtu wa uwanjani, kuwa na nidhamu, na subiria dunia ikuite wewe ni mfalme pale utakapofanya vitu vyote vizuri. Hiyo ni kauli ya Zlatan Ibrahimovic kumwambia Lamine Yamal mara baada ya kumuona dogo anazingua, anapenda kuongea sana badala ya kufanya vitu uwanjani, na hivyo ameamua kuongea maneno hayo kwa Lamine Yamal kama ushauri kuwa aache maneno maneno mengi kuliko mpira mguuni. Mastaa wote waliopita duniani walikuwa hawaongei mdomoni na mguu zaidi ndio walikuwa wanaongea kuhusu matendo yao uwanjani, na hivyo ufalme waliupata tu moja kwa moja automatic baada ya kufanya vizuri uwanjani. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always available.